Hizi ni biashara tano ambazo zina mtaji mdogo sana. Nimetengeneza video hii kwa sababu kuna wajasiriamali wengi ambao wanatamani kufanya biashara lakini wana mtaji mdogo. Kwa hiyo kupitia chaneli hii ya LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu_Almasi tukaamua kwamba tutengeneze video ambayo itakuwa ni majibu ya wajasiriamali ambao wana mitaji midogo lakini pia wanatamani wafanye vitu na mwisho wa siku viwe vikubwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Chaneli hii imekuwa ikijihusisha na uzalishaji, utoaji wa mafunzo mbalimbali ambayo yanahusiana na kuzalisha bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Kwa hiyo nikatengeneza video hii ili kuinspire wale wengine ambao wanaona kwamba hawana mitaji, lakini mtaji sio lazima una milioni au 500,000, no, hata 20,000 pia ni mtaji. Sasa nikatengeneza video ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwaelekeza watu utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, lakini pia biashara ambayo anaweza kaifanya akiwa na mtaji wake mdogo. Kama unapenda ujasiriamali, karibu subscribe. Lakini pia tumeweza kukuandikia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho kinaelezea mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ya kutengeneza zaidi ya bidhaa 20 na kuendelea, yakihusisha sabuni ya maji, tiles cleaner, window cleaner, sabuni ya kuoshea masofa, mafuta ya mgando, lotion, scrub, hand wash, window cleaner, tiles cleaner, kuna shower gel na bidhaa zingine ziko nyingi msikilizaji. Kwa hiyo siku ya leo naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye biashara tano zenye mtaji mdogo zaidi. Hata hapo ulipo una mtaji. Biashara ya kwanza kabisa ni biashara ya utengenezaji wa sabuni ya maji, yani multipurpose liquid soap, ambayo naitengeneza hapo katika video ya siku ya leo. Sabuni hii msikilizaji haina gharama kubwa sana, yani haina mtaji mkubwa sana wa kuanzisha kuzalisha sabuni hii. Mfano, mimi hapo nazalisha lita 25. Lita 25 malighafi zake nimenunua kwa shilingi 23,000, 23, 23,500. Hapo ninatoa lita 25, ambapo nikifungasha hizo lita 25 katika madumu ya lita 5 5 yatatoka madumu 5, na kila dumu nitauza kwa wastani wa shilingi 10,000. Kwa hiyo 10,000 mara 5 inakuwa ni shilingi 50,000. 50,000 toa ile 23,000 itabaki kitu kama 27,000. Toa vifungashio 1000 moja, yale madumu 1000 moja, unapata kama shilingi 5,000 jumlisha ile 23,000 inakuwa 28, 22 faida. Kwa kama una stika pia unaweza ukatoa hata stika za shilingi 1000, A4 moja ukaigawanisha na inakaa vizuri. Kwa hiyo ukapata faida ya shilingi 21,000 katika uzalishaji wa sabuni ya maji. Lakini pia sabuni ya maji utatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwa hapa itakubidi uingie darasani ujifunze kwanza, kwa sababu lazima kuna issue ya vipimo ambavyo unatakiwa uzingatie, kuna uzito wa sabuni, lakini pia kuna yale manukato ambayo lazima tutumie. Kwa hiyo lazima uzingatie vitu kama hivyo. Jambo lingine la pili ni tiles cleaner ambayo ni dawa ya kung'arisha masinki pamoja na matiles. Kitu ambacho tutatakiwa kuzingatia hapo ni umakini, kwa sababu tiles cleaner inatumia hydrochloric acid, inatumia sulfonic, inatumia perfume, inatumia rangi pia. Na mtaji wake unaweza kuanza kwa shilingi 28,000, ambapo hapo utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 25. Na kila lita moja utaiuza kwa shilingi 5,000, yani isipungue shilingi 5,000 na zaidi ya hapo. Wengine wanauza mpaka shilingi 10,000, lakini ukiuza 5,000 itakutangaza zaidi. Na kwa ratio hizi ambazo utajifunza itakuwa ina quality nzuri na itakuwa inatoa matokeo mazuri zaidi hata pale mteja anapotumia. Mfano, ukichukua wastani wa lita 25 ukazidisha kwa 5,000 kwa kila lita moja, hapo utapata kama shilingi 125,000 kama sikosea. Kwa hiyo ukitoa ile 28,000 ya malighafi, ongeza hata 10,000 nzima pale ya vifungashio, lebo na labda dharura, gharama za uzalishaji kiujumla, kwa inakuwa kama 38,000. Kwa hiyo ukitoa kwenye 125,000 utabakiwa na shilingi kama 90,000, na kwa hiyo itakuwa ni faida yako. Kwa hiyo hiyo ni bidhaa ya pili au ni biashara ya pili. Biashara ya tatu ni shampoo. Tunafahamu kwamba shampoo zinatumika katika masaluni mengi zaidi. Nafikiria hata hapo ulipo pia kuna saluni ziko nyingi na wanatumia bidhaa hii ya shampoo. Kwa hiyo cha kuzingatia hapo ni vyema ukaingia darasani au ukachukua nakala ya kitabu. Baada ya hapo utajifunza hatua kwa hatua, then utakuwa unatengeneza bidhaa ambayo ina ubora mzuri. Kwa hiyo mtaji wake wa shampoo hautofautiani sana na wa sabuni ya maji. Mfano shampoo unaweza ukaanza Kutengeneza lita 25 kwa kiwango cha chini, ambayo lita 25 inaweza kugharimu shilingi 22,500, ambapo hapo utatoa madumu matano ya lita 5 na kila dumu hauwezi kuuza chini ya wastani wa shilingi 8,000. Kwa 8,500 40,000. Ukitoa ile 22,500 ya uzalishaji, ukatoa labda na madumu, haukosi 20,000 katika uzalishaji wa hiyo biashara ya shampoo. Vipimo lazima uzingatie, manukato, uzito, ubora kiujumla. Kwa hiyo kikubwa cha muhimu zaidi, unaweza ukaingia darasani ukajifunza hatua kwa hatua. Baada ya hapo ukafanya kitu ambacho kinaleta tija kwa wateja wako na kwa jamii pia ambayo inakuzunguka. Hilo lilikuwa jambo la tatu. Jambo la nne ni sabuni tiba zile za kuogea, za kuondoa changamoto mbalimbali. Unaweza kukuta mtu ana harara, ana chunusi, ana fungus au ana changamoto zozote zile ambazo zinahusiana na ngozi yake. Unaweza ukatengeneza sabuni nzuri kabisa kwa kutumia mafuta ya mise, mafuta ya mbosa, mafuta ya mnyonyo, unaweza ukatumia mafuta ya nazi pia, na bidhaa yako ikatoka vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo pia unaweza ukaanza na mtaji wake wa 38,000, ukazalisha vipande vingi zaidi ya vipande 200, kwa sababu vitakuwa ni sabuni dawa. Zeni utatumia kostiki na vingine tutajifunza darasani. Lakini ya tano na ya mwisho ni window cleaner. Hii window cleaner ni sabuni kwa ajili ya kuoshea madirisha ya nyumba au aluminium pamoja na madirisha ya gari. Kwa hiyo hii biashara yake unaweza kaanza kwa mtaji wa shilingi 35,000, ambapo hapo utatengeneza window cleaner lita 20 na utafungasha kwa ujazo wa nusu nusu, na kila moja utauza kwa shilingi elfu, kama sikosei, sio chini ya 5,000 ukiuza rejareja, lakini ukiuza jumla inakuwa kama 4,000, 4,500. Kwa hiyo hapo ukiuza zote hauwezi kukosa chini ya shilingi 175,000. Kwa hiyo msikilizaji, siku ya leo nimekuletea hizo biashara tano ambazo unaweza kuzifanya zenye mtaji mdogo zaidi. Kwa sababu kuna mtu anajiuliza mtaji ni shilingi ngapi? Naweza nikaanzisha? Hapana. Hata ukiwa na 23,000 unaweza ukazalisha sabuni, ukiwa na 28,000 unaweza ukazalisha tiles cleaner, ukiwa na 22,500 unaweza ukazalisha shampoo, unaweza ukazalisha sabuni tiba pia kwa shilingi 38,000, lakini pia ukiwa na 35 unaweza ukazalisha window cleaner. Kikubwa cha msingi zaidi ambacho utatakiwa kuzingatia ni kuingia darasani. Unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783 500 971, kisha nitakupa utaratibu ambao utaanza kujifunza hatua kwa hatua uzalishaji wa kila bidhaa au kwa ile bidhaa ambayo utakuwa umeipenda. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji nakala ya kitabu, kuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Ndani ya hizo bidhaa 20 kuna hizi zote ambazo nimekutajia. Hicho kitabu kinapatikana katika format kubwa mbili. Kuna PDF ambayo nitakutumia kwa njia yako ya email au WhatsApp number, lakini pia kinapatikana katika format ya hard copy ambayo nitakutumia kwa njia ya basi popote ulipo mikoani na kitakufikia kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo niwakaribishe na niwaalike sana katika ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali. Mimi naitwa Mwalimu_Almasi kutoka LODNESS Enterprises Limited. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa kama una changamoto yoyote ambayo inahusiana na ujasiriamali, karibu tuwasiliane.